Mkaichangia shule hii. Uongo jamani? Baadaye likaja wazo la kujenga kidato cha 5 na 6. Serikali ikasema ili kujenga kidato cha 5 na 6 lazima mjenge mabweni ya kulala wanafunzi. Mzee Kwayu huyu akasimamia ujenzi wa ile shule, ili ni bweni. Kwayu alivyozidiwa akanifuata akanambia, kaka mdogo wangu, tunahitaji vitanda na simenti ya kumalizia mabweni haya. Nilitoa vitanda hapa 60. Laiza chizi hajui ni kwawi ndi. Na hai tuna shida na makwawi. Kufonya nyingi za kunyishi ndi. Mzee wangu kakaeni, asanteni kwa kazi kubwa mlioifanya. Watoto wetu wanasoma, wala sio watoto wa Nshara, wanasoma watoto wa Tanzania nzima. Harambee! Uongo jamani? Wote ni watoto wetu. Sasa hawa walimu wajinga wajinga hawa tutawashughulikia katika utaratibu. Mheshimiwa Ruge, nikukumbushe, huyu ni katibu mkuu wa Baraza la Wanawake wa Taifa. Mwaka, nakumbusha watu wa Hai muelewe historia. Wakati nakuwa mbunge wa Hai mwaka 2000, miaka 20 iliyopita, nakuwa mbunge miaka 24 iliyopita, mimi ndio mtu niliyewaza kujenga sekondari za kata katika nchi hii, na mojawapo ya sekondari za kwanza kabisa za kata ilikuwa Harambee. Kipindi kile tulijenga Harambee, tukajenga Tumo na Rumu, tukajenga Liasikika Lyamungo, tukajenga shule Boma Ng'ombe sekondari, tukajenga Hai sekondari, tukajenga Mkwasa kule kwa Sadala kata ya Masama Kusini, tukajenga shule ya Mkokashu Masama. Wakati hiyo serikali ya CCM haijafikiria shule za kata, tulishajenga shule 12 za kata jimbo la Hai kwa nguvu za wananchi. Mwaka 2005 anaingia Kikwete madarakani na Lowassa, ndio wakaiga sera ya Hai ya kujenga sekondari za kata zikajengwa nchi nzima. Wazo hilo limeanzia Hai kwa shule ya Harambee. Sasa watu wajinga wajinga wasio na historia wanaweza fikiri wanaweza kuja kutucontrol nyumbani kwetu. Hiyo haiwezekani. Sasa ndugu zangu wa Nshara, leo nina mambo machache sana ya kuambia. Mshishini mkeni shada, yaani bado niko vizuri. Sasa watu wa Nshara wananielewa, sihitaji kuzungumza maneno mengi. Natakiwa niende Oroki, nitoke Oroki niende Rundugai, nitoke Rundugai nirudi Boma leo, na muda sina. Naomba niwakumbushe mambo matatu tu niondoke. La kwanza, siasa ni maisha yetu. Viongozi wa kisiasa, awe rais, awe waziri mkuu, awe makamu wa rais, awe mkuu wa mkoa, awe mkuu wa wilaya, awe mtendaji wa kata, hawa ni watumishi wetu. Tabia ya kuogopa watendaji wa serikali ni makosa makubwa, na ndio kisa kikubwa cha umaskini wa watu wetu. Ugomvi wangu na serikali hii, ugomvi wangu na CCM ni kwamba mimi nimekataa kukubali uoga. Wereivwe ode toshile mjembe. Hiyo uoga kwangu hakuna. Ni bora nife nimesimama kuliko niishi nimepiga magoti. Haki yangu nitaidai, niwe gerezani, niwe polisi, niwe kaburini. Na naomba ndugu zangu wa Hai, ndugu zangu wa Nshara, mmetishwa sana. Sasa nimekwenda Masama leo, nilikuwa Mula, nikaenda maili 6, ndio nikaja hapa. Nikawaambia watu wa Masama, kipindi cha mwenda zake hayati Magufuli aliwatesa sana watu wa Kilimanjaro, aliwatesa sana watu wa Arusha.
Tena ikatangazwa serikalini bila woga kwamba Mchaga yoyote asipewe nafasi. Ilikuwa ni marufuku kumwajiri Mchaga katika serikali ya Magufuli, serikali ya CCM. Uongo? Si mnajua hayo? Tulibaguliwa. Tulieni. Tuliesha. Tulibaguliwa. Tuliumizwa. Wengine tulinyang'anywa mali. Tulifungwa. Tulipigwa risasi. Kisa chetu ni nini? Tunajenga demokrasia kwenye taifa hili. Sasa Magufuli sababu ile hakuifanya mwenyewe, alifanya kwa usaidizi wa vibaka wengine wengi, wakuu wa wilaya, wakuu wa mikoa, mawaziri, mapolisi. Tena nimeona nyie mapolisi, nyinyi ndio ambao mlishiriki kuiba kura za wananchi hawa kwa ajili ya majamaa ya kijani yale. Uongo kweli? Kwenda polisi ndugu yangu kuwepo, lakini wale waliokutangulia walifanya. Kuna OCD mmoja wa hai kibaka kabisa yule, aliitwa Mpina. Nimekutana naye Iringa huko kwenye kona pap pap, akaanza kujificha. Nikamwambia Mpina, nishakuona, toka. Sasa ni hivi, kosa tulilotendewa watu wa Kilimanjaro ni kwa sababu kwenye uchaguzi ule katika wabunge 9 wa mkoa wa Kilimanjaro tulishinda wabunge 7. Tukazomba madiwani na halmashauri zote za Kilimanjaro isipokuwa halmashauri ya Same. Arusha, katika majimbo 7 ya Arusha tulisoma 5 na halmashauri zake. Halmashauri ya Arumeru, Arusha mjini, Karatu, Monduli, Longido. Tuliwaachia halmashauri moja na mbunge mmoja wa Ngorongoro. Magufuli Kilimanjaro na Arusha hakupata robo ya kura. Akaamua sasa, kumbe mbaya wake ni Mbowe. Mbowe ndio kinara wa Chadema, akaanza kula sahani moja na mimi. Sasa mzee Lowassa nilikuwa naye, nikamwambia Lowassa, wewe mzee, wewe nguvu nayo. Akaniambia Mbowe, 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 mimi Masai bwana, mimi nikishaamua nimeamua. Nikamwambia sawa mzee, hebu twende wote, lakini mziki mzito huu. Huu mziki wa kupambana na jamaa zako wa zamani hawa ni mziki mnene, mchuzi mnene. Niko gerezani Segerea, naambiwa yeye Mheshimiwa Mbowe, njoo angalia TV, naangalia TV namkuta mzee Lowassa anakwenda CCM. Nikasema huyu baba nilimwambia hii ngoma ngumu, inahitaji wagumu. Lakini nilimuelewa, walikamata mashamba yake, wakakamata mifugo, wakambambikizia makodi, hajazoea. Sisi kina Mbowe tumezoea. Nilivyotoka nikampigia simu, oya oya baba, vipi mzee? Ah, Mbowe bwana, nisamehe tu, nisamehe. Kabla mzee, mimi nishakusamehe siku nyingi, mimi nasonga mbele. Tukatakiana heri, baadaye Mungu amempumzisha. Sasa nachotaka kusema ni nini? Dhambi hii aliyoifanya Magufuli hakufanya peke yake. Kuna watu wengi walishiriki dhambi ile, akiwemo aliyekuwa aliye mbunge wa Hai leo anayejiita mbunge Saashisha. Tulia, situkane. Nimemwambia Saashisha na nasema hapa sasa, na najua mkutano huu lazima ameweka mtu ana rekodi. Unasikia mke wako amenyang'anywa kwa nguvu eti na mkuu wa wilaya kwa sababu ni CCM.
Unalalamikiwa juu ya upungufu wa wafanyikazi, walimu, madaktari, wahudumu wa sekta ya afya na watumishi wa umma. Jambo hili linadhihirisha jambo moja, kwamba tumepiga hatua kubwa sana. Kila unapopata mafanikio